Bwana kama Patrick George namfahamu kama mtoto wetu. Mimi ni jirani hapa, namfahamu kwa tabia zake nzuri. Lakini nafikiri kati ya wiki mbili hizi walikuwa wanashindana na babake kuhusu shule. Na hata wakati tukio linatokea hapa, mimi tulikuwa hapa tunafanya shughuli zetu na babake. Nikashangaa ghafla babake ameitwa ndani, kama hata dakika 5 hazijapita, akawa ananiambia bwana mtoto amejinyonga ndani.
Yaani shuleni hizi siku tatu hajaenda, ambayo ni Jumatatu, Jumanne na Jumatano hajaenda. Nikasema mwe Pati, mbona umeanza kutusumbua, hutaki kwenda shuleni, kuna shida gani? Akasema hamna kitu. Mbona nani mitihani tumeshalipia hela ulizo unasema nitaenda. Ndio jibu alilotoa.
Kinachopelekea ni kwamba alikuwa mvivu kwenda shule, na kile kitendo cha kusemwa sasa na wazazi kwamba unatakiwa uende shule kwa sababu ya haya wanaita maguruguru wanayocheza, naona ndicho kilichompelekea kwamba kwa nini wananiambia niende shule na wakati mimi sitaki shule. Ilikuwa ni kweli kwamba kisa kikubwa sana ni kule kutokwenda shule walichokuwa wanashindana na baba yake.
Kwa maelezo ya familia, baada ya jana kumhoji kwamba mbona huna tendency ya kwenda shuleni, alivaa nguo na kuelekea shuleni, lakini alifika shuleni alienda kuhojiwa kwamba mahudhurio yako sio mazuri shuleni. Kwa hiyo akapewa barua kwamba aweze kuandika barua ya maelezo alifanya nini, kwa nini haji shuleni. Kwa hiyo amerudi nyumbani akachukua jukumu la moja kwa moja kujinyonga. Baada ya kuandika barua au atashirikisha wazazi wake, akaamua kuchukua hatua ya kupanda juu ya dari na kujinyonga.
Chochote kile utachokuwa unakutana nacho, ugumu wote utakao kuwa unakutana nao kwenye maisha yako, ukishirikisha wenzako una suluhu yake, si ndio jamani? Kila kitu kina suluhu yake, lakini tumekuta au tumeshuhudia vitu kama hivi vinazidi kuendelea siku hadi siku.